Mazingira ni mojawapo ya hitaji muhimu kufanikisha masomo, na mara nyingi mahala ambapo wanafunzi husomea huchangia pakubwa katika kutathmini maisha yao ya siku za usoni. Ndiposa leo kwenye makala yetu ya elimu na taaluma tunazamia mazingira ya wanafunzi na hasa madarasa wanayosomea na jinsi yanavyowaathiri kimasomo. Elvis Kosgey na taarifa hiyo.
From here now, all of you will go home.
Swala ibuka katika ulimwengu wa kila mwanafunzi na mwalimu ni ujenzi wa shule, huku swala la nani anapaswa kuwajibika katika ujenzi huo likiibua maswali chungu nzima. Baadhi hukwepa majukumu haya kwa kuzilimbikizia lawama taasisi za elimu. Kauli ya kichango ni kuchangizana ikasahaulika.
Animals. Keba kakimwa kele domestic animals are.
Mathalan, katika shule hii ya msingi ya Chepkibir, kaunti ya Bomet, taswira hii ya kuwatua moyo inatukaribisha. Shule hii imesalia tu magofu, huku wajenzi wake wakiwa hawa watoto ambao pia wanasadifu kuwa wanafunzi kwa wakati mmoja.
Hizi madarasa zilijengwa na wazazi. Tulienda kwa kijiji tukaomba mabati, tukaomba miti. Hata saa hii tulikuwa tunarajia kutengeneza ingine temporary, maana kuna class yenye wako watoto 70.
Hatuna maji kwenye hii shule. Tumejaribu kuomba tangi ya maji hatujapata kwenye kutoka serikali ya kaunti. Tumejaribu kuomba tangi hakuna. Shida nyingine ambayo tuko hapa hatuna shamba. Unaona hapa hakuna hata nyasi, watoto wanateseka, shamba kidogo, watoto karibu 500 na shamba pointi 3. Sasa unaona hii shida ni shida kubwa sana, sababu vumbi mingi wakati huu watoto hata wakifua nguo kuna shida.
Kadri mwanafunzi huyu anapotia guu na mkono kwenye sakafu kuiboma, ndipo muda unayoyoma wa mtihani wa mwisho wa mwaka. Mwanafunzi huyu pia atalazimika kufanya mtihani wa kitaifa na yule mwenzake alijikita katika mazingira mazuri.
Wanatoa maji mbali, karibu kilomita 3 kilometers from here. Maneno ya dispensary tena iko mbali, watoto wakikonjeka, barabara ni mbovu na hiyo hospitali ni mpaka Longisa. Hatuna dispensary hapa katikati.
Katika kisa sawia na hiki, katika taifa moja, katika uongozi wa viongozi wa nchi moja, kwenye mtaala na walimu wa taasisi moja, tofauti tu ya kijiografia, shule ya upili ya High Ridge Girls eneo bunge la Westlands kaunti ya Nairobi inapata ujenzi wa kupigiwa mfano. Tim Wanyonyi, mbunge wa eneo hili, anajaribu kutupambanulia kuhusiana na ni nani anapaswa kuwajibika pakubwa katika ujenzi wa shule.
I believe it's a function of the government, but it has the area leaders have to facilitate that function so that the government can understand what are the needs for any given educational sector or facility.
Taswira kama hii katika mbuga ya wanyama ya Masai Mara, ambapo mwanamke huyu anafunza wanafunzi wake chini ya mti, inatia dosari ubora wa taasisi za elimu pamoja na wadau husika katika kaunti ya Narok. Ni mwanamke ambaye amejitolea kwa hali na mali ili kubadilisha mustakabali wa watoto hawa. Kubwa zaidi katika shule hii ya Bofu kaunti ya Kilifi, wanafunzi na walimu wamelazimika kusoma bila vyoo, jambo linalotia msumari moto kwenye kidonda.
The community hawana vyoo, shule ina shida ya vyoo. Sasa ile ya community ina affect yale maji tunayokunywa, manake wanatumia msitu. Sasa wanajisaidia kwa msitu, ingie kwa dams, sisi tukachote maji kwa hizo dams, alafu hayo ndio maji tunatumia.
Kutokana na aibu hizi, tulitaka kujua kutoka kwa waziri wa elimu Jacob Kaimenyi kuhusiana na mchakato mzima wa kuendeleza na kukarabati shule za humu nchini. Kama ilivyoada, alinyosha kidole cha lawama.
Let all of us, those of us who are heads of institutions, be very sensitive to the way we utilize our money. Because like I've said so many times, we set aside every year money for repair and maintenance. Yes, yes, if you see some of our classrooms, They have never seen a coat of paint for 20 years, imagine.
Kaimenyi alitoa mwanga zaidi huku akiwataka wakuu wa shule kuwajibika masuala ya ukaguzi wa pesa zitakazotumika katika ujenzi wa shule.
Kwani hii pesa jameni inaenda wapi? Parents, you must hold school management board to account. So I'm requesting that all principals of schools and heads of institutions, you must post your audited accounts on the notice board every year and account for that money.
Ni ndoto ya kila mwanafunzi kufanikisha masomo na taaluma yake katika mazingira yanayofaa, huku mustakabali wake ukisalia kutegemea jitihada za wadau husika. Sasa ni jukumu lao kutathmini na kuchukua hatua nyingine. Elvis Kosgey, makala ya elimu na taaluma, KTN News.